Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Matarajio yetu kwenye kikao hiki kwamba kila mmoja aangalie uwezekano wa kuwekeza na kujenga uwezo wa kitaalamu katika kuzalisha wanamichezo kwenye maeneo yetu, waweze kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya maendeleo ya michezo na maendeleo kupitia michezo yetu. Tusikubali katika michezo au katika mashindano yote yale yanahusisha nchi zetu tukawa tunashika mkia kwenye mashindano hayo. Na ili mradi leo mko hapa pamoja, mnaweka mikakati ya pamoja, mtabadilishana mbinu za pamoja. Nina uhakika nchi zetu hizi 14 za bara la Afrika ambazo zinaunda shirikisho hili, kila mtakaposhiriki michezo yenu mtaibuka kidedea na kuwa washindi. Na katika mipango yenu msisite kuweka mpango wa kushirikiana pindi timu moja miongoni mwetu inaposhiriki kwenye mashindano ya kimataifa, kuhakikisha kwamba ikishinda inashinda vizuri, kwa sababu sisi tunaamini nchi za Afrika tunaweza kushinda kila tunapoamua. Muhimu tuwekeze kwenye miundombinu na michezo na ujuzi, lakini pia mshikamano wetu kwa kushikamana pamoja. Tunapaswa kufika mahali pa kuona kuwa Tanzania ikishinda, maana yake nchi wanachama wote tumeshinda. Uganda ikishinda, sote tumeshinda. Ethiopia, Rwanda, Burundi na nchi nyingine ikishinda, basi sote tumeshinda. Tukiwa na spiriti hii, tutafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kingazi ya kimataifa mpaka duniani. Na wasihi kwenye mijadala yenu muende mkijua kwamba tunahitaji kushirikiana, tuwe mfano na tuwe kielelezo kwa kanda nyingine zilizoko ndani ya bara hili la Afrika ambazo zimeunda mabaraza haya ya michezo ya Umoja wa Afrika. Nihitimishe hili na niseme tu kwamba Afrika kwa kanda yetu ya nne kuwa mabingwa katika kila mchezo kwenye mashindano ya dunia inawezekana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.